Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka leo nikuelimishe utofauti uliopo kati ya mshipa ama busha na changamoto ya tezi dume. Kuna watu wengi sana ambao wananifuata DM, wananiuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya mshipa, yani lile busha, ama tezi dume. Wengi wanaume wanafahamu kwamba tezi dume ndio mshipa, na wengine huwa wanachanganya na inguinal hernia ama ngiri. Ni vitu viwili ambavyo havifanani kabisa. Kitaalamu tezi dume tunaita benign prostatic hyperplasia ama BPH. Ni tezi ambayo inapatikana chini ya kibofu cha mkojo cha kila mwanaume. Tezi hii inapokuwa imevimba, kwa maana kunapokuwa na uvimbe kwenye hii tezi, ndio tunaita BPH ama benign prostatic hyperplasia. Tezi inakuwa imevimba, uvimbe ambao unaathiri utokaji wa mkojo ndani ya mwili, na dalili zake zinafahamika. Moja ya dalili kuchunguza kujua kwamba una changamoto ya tezi dume ni pale utakapoona unakojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku, hali ambayo inapelekewa kwa kiasi kikubwa kutokana na mkojo kuto kuisha kwenye kibofu cha mkojo. Kutokana na hii tezi inakuwa imetanuka kiasi ambacho inabana zile njia ama mapito ya mkojo, hivyo unapokuwa unakojoa mkojo unakuwa haumaliziki kwenye kibofu. Hivyo unavyoenda kupumzika, baada ya muda mfupi unakuta changamoto ama unakuta mkojo unakubana tena, unaenda kukojoa, unalala kidogo, unaenda kukojoa tena. Hiyo ni dalili kwamba una changamoto ya tezi dume. Dalili nyingine, utakapoona mkojo wako pressure imebadilika ama pressure imepungua ya utokaji wa mkojo, ni dalili kwamba una changamoto ya tezi dume. Na utakapoona pia mkojo wako unakuwa na harufu ama unakuwa na rangi rangi, inaweza pia ikawa ni dalili ya kuwa na changamoto ama infections kwenye tezi dume yako, ama inaweza ikawa ni uvimbe huu wa tezi dume. Lakini vile vile utakapoona performance kitandani unakuwa una jambo, una maajabu, ni dalili ya kuwa na changamoto pia ya tezi dume. Hiyo ni madhara au impact ya tezi dume. Kuna wanaume wengi sana wanatafuta dawa ya nguvu za kiume aliyakuwa na changamoto hii, ni makosa. Unapokuwa na changamoto ya tezi dume, obviously performance yako ya tendo inakuwa chini. Sasa utofauti uliopo na dry cell ama busha ni kwamba busha yenyewe inatokea kwenye korodani. Ni mtu korodani inakuwa inajaa maji, ndio busha. Kwa hiyo utakapoona busha, utakapoona korodani zako zimejaa maji, ule mfuko ulioko korodani umejaa maji, hiyo ni dry cell na sio tezi dume. Na utakapoona hizi dalili nilizozi